Tumefika katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali yaliyoko magharibi mwa Uganda katika wilaya ya Kikuube. Hapa na kwenda kukutana na baadhi ya vijana kueleza hisia zao kuhusiana na changamoto ya maradhi ya ukimwi katika makazi haya ya wakimbizi. Hali ikoje kwao, wanajilinda vipi? Ndugu yangu, habari za mchana.
Mzuri kabisa.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Samuel Balitunga Timothy.
Yes, nyumbani ni wapi ulikotoka?
Natoka nchini Congo DRC, Ituri.
Acha tuangazie vijana, nini kama vijana mnajikinga vipi dhidi ya ukimwi? Kwani ukimwi bado ni tatizo kulingana na takwimu zilizopo hapa nchini Uganda.
Kwa mfano tunajikinga kupitia kutumia kile ambacho kinaitwa condom, ambayo ni kitu ambacho tunajikinga nayo wakati wa maungano ya kufanya mapenzi. Huo unakinga wewe na hata yule ambaye mna huo mahusiano naye. Njia ingine ambayo tunajikinga na huo ukimwi ni kuweza kufuata na kusikiliza mashauri mbalimbali ya watu ambao wamewahi kupitia mambo hayo, ambao wana experience mambo yaliyoonwa, na vile vile wazee ambao wanatushauria, na vile vile mambo ambayo tunapata au mashauri kutoka kwa NGOs mbalimbali ambazo zinatushauria kupitia njia mbalimbali za kujikinga na hiyo ugonjwa.
Je, hivyo vitu kama umesema mipira ya kondomu hapa katika makazi ya wakimbizi inapatikana?
Ndio, bila shaka zinapatikana. Kwa mfano wakati wa sikukuu kuna mahali ambapo wanaweka box fulani ambao wanatia hivyo mpira hizo condom.
Hizo kondomu.
Alafu mtu yoyote ama watu ambao wanapenda kuwa na huo uhusiano hiyo siku wanakuwa free, wanakuwa allowed au wanaruhusiwa kwenda wakachukua, alafu wakawa na ngono ambao ni safi. Kuna hata masehemu mbalimbali huko kwenye alight, kuna sehemu ambao wanatia hiyo condom, hiyo box ambamo kuna condom. Alafu watu ambao wanakuja huko na kupata mashauri, baada ya kupata mashauri au baada ya kuongea na wangependa kuwa na hiyo uhusiano, wanachukua kutoka hapo.
Asante sana Samuel Balitunga. Inawezekana kuwa na changamoto ambazo zinawazuia vijana kutumia hizo njia za kujikinga dhidi ya ukimwi. Ni gani?
Kwa mfano kuna mashauri yasiyofaa ambao wao hupata kikawaida kutoka kwa vijana wenzao au watu fulani kutoka kwenye jamii, kama vile wengine husema kwamba hiyo condom si nzuri, hiyo si nzuri, au ukitumia unaweza ukapata tena magonjwa au ugonjwa fulani wa kuambukiza.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo inazuia wa vijana wengine kutotumia hizo condom.
Okay, sasa unaona nini kinaweza kufanywa kuhakikisha kwamba hizo imani potofu nazo zimeondolewa?
OPM pamoja na maorganizations mbalimbali ambazo zipo hapa Kyangwali waweze kufanya jitihada waende kwenye jamii mbalimbali kama vile Mara Tatu, sehemu za Mombasa, sehemu mbalimbali za hiyo camp, waweze kuenda kutoa hiyo imani potofu, waweze kushauria watu kulingana njia mbalimbali za kujikinga na hiyo ugonjwa, sababu ni ugonjwa hatari na inaenea sana.
Maanake kuna haja ya kuwahamasisha zaidi.
Ndio kwa kweli.
UNHCR unawaambia nini?
Nawaambia kwamba nao waweze kufanya jitihada, waweze kuengage hata vijana katika maklabu mbalimbali, mambo kama vile drama.
Kuna jinsi tayari UNHCR imesaidia?
Ndio wamewahi kusaidia, lakini hiyo msaada sio wa kutosha. Naomba UNHCR aweze kuongeza jitihada.
Dada, unaitwa nani wewe? Tunazungumzia swala la ukimwi miongoni mwa vijana.
Sibomana sana. Niko mapenzi yes, lakini siwezi playing sex with my man. Siwezi fanya ile makosa.
Ufanye mahusiano ya kingono.
Hapana, siwezi. Kama namaliza masomo.
Vitu gani ambavyo unaona vinawavutia zaidi wasichana kama wewe kwenda kufanya mapenzi na kufanya uhusiano wa kingono?
Cha kwanza ni ukosefu. Msichana atakuwa kunyumbani kwao, like habana enough to provide for her, kumpatia yenyewe anahitaji, kula, pesa, and wengine wako na that heart, wanasema mimi nataka like kama anaona mwenzake anavaa nguo mzuri ya kuangara, anasema mimi nitatafuta mume anipatie pesa, anampatia kila kitu.
Oh, sasa unawapa akili gani hao watu? Unawaambia nini?
Nawapatia akili ya kuacha ile maneno ya
Yeah.
kutamania vitu yenyewe hawana vyo kunyumbani kwao. Baikare fasi moya watapata. Time is there for them to get what is
Wewe una vya kutosha nyumbani?
not enough, lakini Kitu yenye niko nayo mimi nafurahi and I'm proud of what I have.
Bwana Simon Serugo, naibu kamandanti wa makazi ya wakimbizi ya Kyangwali, anasema changamoto ya uhaba wa rasilimali inapunguza kasi yao na washirika wao, likiwemo shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kuendeleza kampeni ya uhamasishaji.
Resources are needed to facilitate NGOs to carry out those
Tunahitaji rasilimali zaidi kufadhili mashirika ya kiraia ili kuimarisha uhamasishaji.
sensitization workshops, and also condoms should always be in bars where resting places, hotels.
Mipira ya kondomu inapaswa kuwa kwenye baa na migahawa kwa mfano, lakini unapata kuna chache na wengine hawana kabisa.
But you go there, you find
Hayo yote ni mambo yanayohitaji ufadhili.
others few. Those are issues that